Kuna vitu ambavyo vinafanyika vimezoeleka. Mathalan kuna tumeona kufunga nyoka anapokung'ata, kuna ile unapanda juu kidogo unafunga kama ni nguo ama kamba.
unafunga pale wakiamini kwamba itafanya nani isienee.
Hii ina msaada wowote?
Hii kwa majibu haina msaada wowote. Katika vitu nilitakiwa niseme mara ya kwanza, pamoja na hilo, hutakiwi kufunga. Yaani kama amekung'ata kwa chini ukafunga kwa juu, hutakiwi kufanya hicho kitu.
Dhana ni kwamba sumu isisambae.
Acha hata kama una pete nayo wanasema vitu vya kubana umuondolee huyo mtu. Si unaona?
Kweli.
Kwa sasa watu huwa hatuna uelewa kwenye hilo, tunafunga hapo tunasema sumu ibakie tu hapo, tunaanza kufanya vitu kama hivyo, haitakiwi. Lakini ile nilosema atulizwe ni kitu kizuri sana, kwa sababu sumu itabaki pale pale bila kwa yani itasafiri taratibu. Na halafu kingine pia ni muhimu sana kunoti ule muda, kurekodi ambaye nyoka amekung'ata.
Amekung'ata.
Ndio.
Inasaidia hata yule mtu anaenda kupatia ile chanjo. Ehe, si ndivyo? Kwa hiyo kuna muda fulani ukipita na chanjo inawezekana haifanyi kazi yoyote. Lakini pia hata kuweka alama pale alipouma. Kuna wale wanaweza kang'ata na kuachia. Unaweza kuweka alama pale alipouma pia. Wakasema hapa ndo aliuma.
Kuna baadhi ya mawe yanasemekana ukiyaweka katika sehemu ambayo nyoka amekung'ata inavuta sumu ambayo inawezekana iliingia kwenye mwili. Pengine tueleze pia kuhusiana na hili. Kama pia umewahi kulisikia.
Mimi sio tu kuwahi kusikia, hata kuona, hata kupractice watu namna wanaofanya, si unaona? Unajua hizo zinaweza kutokana kwenye tiba zetu za asili. Bahati nzuri mimi niko kwenye tiba asili na nimeishi kule kijijini, najua haya mambo vizuri, si unaona? Lakini yale mawe yawezekana anafanya kazi, yawezekana asifanye kazi. Yote inawezekana, si ndio? Lakini hivi vitu vinahitaji sana kufanya nini? Utafiti. Mwisho wa siku mkishifika na majibu ya utafiti inapendeza. Ukiangalia yale mawe yanavyotengenezwa kwa upande wangu wa tiba asili, unakuta tu mtu anachukua mifupa ya ng'ombe anaenda kuichoma, anatengeneza ile jiwe, si unaona? Ukiweka kweli linanyonya sumu, yeye anaamini hivyo na watu wanapona. Lakini hapo kuna shida, si ndio? Yawezekana hiyo tiba alifanya kwa nyoka X, kwa sababu una uelewa wa kujua nyoka fulani ana sumu na nyoka fulani hana sumu, si ndio? Mkaenda kwa, tuchukulie kwa mganga wa tiba asili, si ndio? Akakupatia dawa. Wewe mwenyewe huna uelewa nyoka alikong'ata na sumu au hana sumu. Mganga mwenyewe hana uelewa, si ndivyo? Mwisho wa siku ukishapona, hata nyoka yule mwenye sumu sasa kisha kung'ata unapeleka kule kule. Kwa hiyo vitu vyote vinahitaji sana tuendelee kufanya utafiti.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.